Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Ukiangalia katika historia ya mkoa huu halijawahi kufika Simba wala Yanga, ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo pia hiyo inatupa motivation sisi wachezaji kuweza kuwapa furaha wa mashabiki wetu kwa mara ya kwanza wanaiona Simba. Kwa hiyo hilo ni jukumu limebaki kwetu sisi wachezaji tuweze, kama historia imeandikwa Simba imekuja, basi na sisi tusiwaangushe wa mashabiki wetu. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa ambacho pia kinatupa morali kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mwalimu alikuwa ni mchezaji muhimu kwa timu, na mchezaji muhimu anapoondoka kwenye timu lazima kuwe na athari. Lakini pia kwenye maisha hatuangalii tu athari za timu, tunaangalia pia na maisha yake. Ataenda kupata sehemu ambayo ni kubwa zaidi, ataenda kupata maslahi kubwa zaidi ambayo itamsaidia katika maisha yake na familia yake. Kwa hiyo kuna athari ambazo zipo, lakini mwalimu kaangalia nini cha kufanya ili aweze kurekebisha pale ambapo mwenzetu ametoka. Na sisi tunamwombea huko anapoenda akafanye vizuri zaidi hapa alipokuwepo.
Karibu kwa ajili ya swali kesho.
Sisi hatuna pressure ya mchezo. Kikubwa tu ni kuwaheshimu wapinzani wetu kwamba ni wana timu nzuri, lakini hatuna pressure ya mchezo kwa sababu na sisi pia tumejiandaa, na katika ligi hatujajiandaa tu kucheza na Simba, tumejiandaa kucheza na timu zote ambazo zipo katika ligi.
Swali Captain.
Faida ya kucheza nyumbani kiufundi itawasaidia kwa kiasi gani?
Kuna faida nyingi ukicheza nyumbani kwa sababu kuna mashabiki ambao ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo tunategemea pia kutakuwa na support kubwa kwa mashabiki wetu. Tunajua Simba na mashabiki wengi, lakini pia na sisi tuna mashabiki wetu hapa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwetu kwa mashabiki na ni watu muhimu sana kwetu.
Karibu.
Ni kweli hapo awali nimezungumza kwamba ni kweli tulikuwa katika mechi zote sisi tulizocheza tumeruhusu magoli. Kwa hiyo mwalimu aliyekuja kaanzia na hapo kuweza kurekebisha kwamba ili tuweze kucheza mchezo pasipo kuruhusu goli. Kwa hiyo hapo ndipo mwalimu ambapo ameanza napo, lakini pale kwenye mazuri yetu mwalimu pia amepaendeleza. Kwa hiyo na imani kwa mbinu alizotupa mwalimu, basi ile mianya au yale makosa ambayo tulikuwa tunayafanya basi tutaenda kuyarekebisha katika mchezo wa kesho.
Swali. Tueleze namna gani ambavyo mmejiandaa, maandalizi yakoje na mmejipangaje kuwakabili Simba katika mchezo wa kesho?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumemaliza maandalizi yetu ya mwisho kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Simba. Tunajua tunaenda kucheza mchezo mgumu. Simba ni timu nzuri na wachezaji wazuri. Lakini pia kwa upande wetu sisi tuna wachezaji wazuri pia. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwenda kukabiliana nao Simba. Kwa washabiki na watu wote ambao watashuhudia mchezo watarajie kuona mchezo ambao ni wa mbinu zaidi.
Mchezo ambao ni wa mbinu zaidi.
Ni kweli hapo nyuma tulikuwa tunafanya makosa, lakini kwa ujio wa mwalimu mpya kaja kuangalia pale ambapo tulikuwa tunafanya makosa, ndo alipoanza napo katurekebisha. Kwa hiyo katupa mbinu zote kuelekea katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo kilichobaki ni sisi tu wachezaji kuweza kuwajibika pale kiwanjani na kutekeleza yale maelekezo ambayo mwalimu ametupa ili tuyafanyie kazi na kuweza kupata pointi tatu katika mchezo wa kesho.
Swali.